Wa AGRF 2023 ndani ya jiji la kibiashara, jiji la Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, mkutano huu umekusanya watu kutoka kila pembe ya ardhi ya Tanzania. Na hapa nakutana na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella. Mheshimiwa, habari asubuhi.
Safi tu bwana.
Mambo vipi?
Safi tu Doto, unaendeleaje?
Mimi niko vizuri ndani ya Dar es Salaam. Kulikoni?
Tumekuja, unajua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuifungua nchi na kuthibitisha kukubalika kwa sera nzuri za Tanzania sasa kwenye awamu ya sita. Unaona mikutano mikubwa yenye heshima ya kimataifa kama hii sasa inafanyika Tanzania. Lakini kubwa ni kwa sababu vile vile sekta yetu ya kilimo sasa hivi chini ya uratibu wa Wizara ya Kilimo ya ndugu yetu Hussein Bashe na timu yake nzima wanafanya mambo makubwa sana. Na sisi kwenye mikoa tumekuja kwa sababu shughuli za kilimo ndio zilipo. Katika mkoa wetu wa Arusha tunajulikana kwamba ndiko kuna sekta kubwa ya kilimo cha matunda na mboga mboga kwa maana ya horticulture, na vile vile kuna kilimo cha kahawa kikubwa, ngano na kilimo kingine. Kwa hiyo tuko hapa kama wadau wa kufuatilia, manake mkutano una vitu vingi. Kuna teknolojia, wadau wa teknolojia wako hapa wa dunia, wadau wa mbinu bora za kisasa za kilimo wa dunia, wa Afrika na maeneo mengine. Kwa hiyo kuna kwanza kupata taarifa za msingi, pili kujua teknolojia mpya, tatu kufunguka tu. Matukio kama haya vile vile, unajua elimu haina mwisho, itatusaidia baadhi yetu. Kuna baadhi ya maeneo naamini kuna maeneo mengi sana ya kujifunza. Kwa hiyo nimekuja baada ya kupata mwaliko kwa maana ya kujifunza ili kwenda na kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta ya kilimo na mifugo na uvuvi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella naye akifunga safari kutoka ndani ya mkoa wa Arusha kufika hapa kupata mawili matatu kuhusiana na masuala haya ya kilimo. La mwisho, maandalizi unayaonaje? JNICC ambao ndio wamiliki wa AICC Wamehakikisha maandalizi hapa yanakwenda bam bam.
Maandalizi ni makubwa sana.
Binafsi wewe unayatizamaje maandalizi?
Maandalizi ni makubwa sana ya viwango vya juu sana vya kimataifa, na hivi ndio viwango vya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.